Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini Mix, sauti ambayo unaisikia sasa hivi hapa ni ya mtu mzima kabisa wa kuniita Twitch_Jeff_Jerry. Yeah, au unaweza kuniita Mame Men Men T, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Eh bwana, hii ni updates kutokea Kaskazini Mix, ni vitu fulani hivi amazing amazing. Rayvanny atoa ngoma karibia, atoa ngoma sita kwa pamoja. Rayvanny msanii kutokea WCB, Wasafi Classic Baby, kama tunavyojua, chini ya uongozi mtu mzima kabisa Diamond Platnumz. Tunakumbuka kwamba alisaini wasanii wake kwenye lebo yake, au sio? Ukiachana na Harmonize ambaye sasa hivi anajisimamia kama yeye, pia msanii wa pili alikuwa ni Rayvanny. Akaachana na Rayvanny akaja na Lava Lava, Mbosso, kama unakumbuka pia Queen Darleen na Rich Mavoko pia. Yeah, and stuff like that. Lakini bwana, kuachana na Harmonize kuondoka pale, lakini wasanii wengine wamebaki kama Queen Darleen, Mbosso, Lava Lava pamoja na Rayvanny, wanazidi kufanya mziki na wanazidi kufanya kazi. Sasa kupitia channel YouTube ya Rayvanny ambaye sasa hivi anajiita Chui. Kama umepita kwenye Instagram yake pale bio, anajiita Chui baada ya Diamond kujiita Simba. Sasa yeye mwenyewe sasa hivi anajiita nani? Chui. Rayvanny msanii kutokea Mbeya City, Mbeya City, mkoa wenye baridi kinyama kwa Wanyakyusa kule Ugoni ile na vitu kama hivyo. Amezidi kufanya kazi yake mziki kwa uadilifu zaidi, lakini amekuja kutushangaza kitu kimoja Tanzania, ni kama ameachia kama album fulani hivi, au sijui niseme mixtape fulani hivi, yani kwamba kuachia ngoma zaidi ya moja kwa wakati mmoja, siku moja, yani muda huo huo, sijui ushanielewa, kupitia YouTube channel yake. Yote hii ni kufanya nini? Kwa ajili ya kusambaza mziki wake kwa kasi, kwa sababu bado ukachezi ngoma, yani ukipita kwenye saluni hii unasikia hivi, ukipita pikipiki unasikia ngoma hii. Okay, ngoma ambazo aliziachia ni ya kwanza kabisa ambayo aliachia inaitwa One, ambayo amefanya yeye mwenyewe Rayvanny pamoja na Karen. Alafu ngoma ya pili ambayo ameachia inaitwa Sweet Melody ambayo amefanya yeye mwenyewe Rayvanny. Alafu ngoma ya tatu ambayo ameachia ni Ex Boyfriend ambayo amefanya yeye mwenyewe Rayvanny. Alafu ngoma ya nne inaitwa Mama la Mama ambayo amefanya Rayvanny pamoja na Blue Mr. Baisa. Bwana kibongo bongo kwa siri na exclusive mimi nakupa. Kama nina tuzo bwana mimi nampa Blue, lakini bwana Rayvanny akamtafuta Blue alafu ameumiza kinyama nyama. Na ngoma ya tano ambayo ameitoa inaitwa Te Amo ambayo amefanya Rayvanny pamoja na Messias. Sijui umeelewa, Rayvanny pamoja na Messias. Na afu ngoma ya mwisho kabisa ambayo ni ya sita inaitwa Vumilia, ni kwake yeye mwenyewe Rayvanny. Lakini nikwambie kwamba katika mapokezi ya YouTube katika channel ya Rayvanny, vitu ambavyo vinafurahisha Tanzania au dunia nzima, katika YouTube channel ya Rayvanny, ngoma ambayo inaongoza kwa kusikilizwa kuanzia jana alivyoposti ni ngoma ya Te Amo. So ngoma moja kali sana Te Amo, kama hujapata kuisikiliza, na nikwambie tu kwamba official video imeshatoka. Sasa sijui hizi ngoma sita alikuwa ameshazifanya audio zote na video zote, alafu akawa anatulizia ngoma ipi hapa ambayo inasikilizwa sana niachie. So baada ya masaa mawili muda huu ambapo nakwambia video tayari ipo YouTube ya Te Amo ambayo amefanya Rayvanny pamoja na Messias mwenyewe. Kama umpati huyu Messias, Messias. I say hili jina ni la nchi gani hili? Linanipa tabu. Lakini sio kesi mwanangu, unaweza kupitia YouTube channel yake na kwenda kuiona hiyo video yake. Ni noma sana ambayo imechukua kama dakika 4 hivi na sekunde 25 kupitia channel YouTube ya Rayvanny ambayo ina subscribers 1.34 million. Aha. So vitu kama hivyo hapo Rayvanny ametufurahisha wasikilizaji wake, au sio? Tunakuwa tuna choosing nzuri kwamba mimi ngoma hii Te Amo sikubali bwana, lakini unayo ile Vumilia. Achana na Vumilia, nipigie ile One au niweke ile Sweet Melody. Poa, hapa niko na mchumba sasa hivi, niweke ile Rayvanny na Mr Blue ambayo inaitwa Mama la Mama, unajua? Aha. So hata wasanii wengine kwa ushauri mojawapo kwa kutoka mimi TJF Jerry kutoka Kaskazini Mix natoa kwa wasanii wengine, sio mbaya na nyinyi mkatuachia hata ngoma tatu tatu, tunakuwa kidogo tuna ule usikilizishaji, yani tunaamua tuanze na ipi tuache ipi, au sio? Sauti ambayo unasikia hapa ni ya mtu mzima TJF Jerry kutokea Kaskazini Mix Online TV, and I'm sign out. Na update ya leo ilikuwa ni hiyo hapo ya Rayvanny kuachia ngoma sita kwa the same time, au sio? Yeah. Next time mwanangu, usisepe.